Hongereni sana sana kwa kuwa na majengo mazuri, lakini hayakuwa majengo peke yake. Tumepita tumeona na vifaa vizuri kabisa, vifaa vya kisasa. Na kwa vifaa hivi na majengo haya, naomba kwa pamoja tumpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Anafanya kazi kubwa sana. Haya tulikuwa tunayaonea mbali, kama si Muhimbili tutayaona KCMC, lakini sasa tunayaona hapa Handeni, tena sio Handeni mjini, Handeni vijijini. Tunampongeza rais wetu na Watanzania kwa ujumla, lakini kwa wana Handeni vijijini, hongereni kwa kusogezewa huduma hii. Huu ni utumishi uliotukuka kutoka kwa mama yetu, mama mlezi wa taifa. Anaifanya kazi yake vizuri sana. Inawezekana wapo wengine wazuri sana, lakini hawakupata baraka ya kuwa kwenye viti vyetu hivi. Kwa hiyo tunapopata baraka hii ya kukaa kwenye viti hivi, tukumbuke kurejesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Na shukurani yenyewe ni huduma nzuri na njema kwa wagonjwa wetu, kwa sababu hakuna anayependa kutembelea hospitali. Kama sisi tumekuja kutembea, hakuna mtu anayekuja kutembea hospitali. Anakuja akiwa na shida, na hakuna shida ngumu kama shida ya kiafya, kwa sababu afya wanasema ni mtaji namba moja. Sasa ukiona mteja amekutembelea, huyo mpokee vyema, mhudumie vyema, ukitambua kiti chako hicho ulichokalia ni baraka kwa Mwenyezi Mungu, turejeshe shukurani hii. Lakini wapongeze kwa kazi njema ambayo mnaifanya. Nimeongea na wale jamaa zangu pale na wamesema niwaombee uwaruhusu. Sasa hebu angalia angalia mpaka wamemisi kucheza wale, si umeona? Wamemisi kucheza, lakini wapongeze. Naona walikuja wakiwa dhaifu, lakini wamekaa pale wameimarika. Hongereni kwa kazi njema sana.